Kusema Raila alikufia hapa Kenya. Na ni ukweli Raila alikufia hapa Kenya. Raila hakukufia India. Raila hata kukojeka kwa Raila Amolo Odinga hakukojekea nje, ilikuwa ni hapa. Lakini tungesema ungeona gari ya black hapa inakuja, inakuchukua. Mimi swali yangu nilikuwa nauliza nikirudia kitu moja. Mbona ile wakati ya Lee Mochari, ndio Orengo anaongea, ile wakati ya Lee Mochari ilikuwa imewekwa security tight. Wanajeshi wako pale one week. Kidogo kidogo Kindiki, ndio ukweli ijulikane, Kindiki wakaenda Homa Bay wakiwa na Gladys Wanga na Ida Odinga. Kindiki akasema vizuri, hapa karibuni tunarudi Siaya. Kurudi Siaya ilikuwa nini? Nani? Oburu Odinga ndiye alituma kwenda kwa kusema nini? Brother yake ameshakufa. Kama Raila Amolo Odinga alikufia India, hawa wajumbe wake wote wakachukuliwa, wengine walienda. Lakini mbona wakifika huko hiyo mwili wakuonyesha? Raila alikufia hapa Kenya na ni kitu yenye iko. Orengo si mjinga. Hata juzi uliona nani alisema aje? Hata huyo Malala alisema na akarudia, Raila Amolo Odinga alikufia wapi? Hapa Kenya. Orengo si mjinga kuongea. Orengo anaongea juu hata yeye jaribu kabla wafanyie Raila ile kitu walikuwa wamemfanyia. Na Raila hapa tu keki hapa Mombasa, keki ndiye alikula tu. Keki ndiye alilishwa. Hata juzi juzi kuna mkutano sijui wa Oburu Odinga pia karibu akule hiyo keki. Sasa mimi nasema hivi, mimi kuna vitu zingine tunaweza ongea na vitu zingine tunafaa tukuwe na maswali ya kujiuliza. Hata angalia Raila Amolo Odinga, mwili yake vile ilichukuliwa ikapelekwa parliament, na vile ilitolewa ikapelekwa nini? Kweli kama Raila Amolo Odinga alikufia India, hiyo ndio swali tunabakingi nayo. Kama alikufia India, mbona watu wake hawakuona hiyo mwili? Hata ndio mimi nasema Ida Odinga anahusika na kifo ya Raila Amolo Odinga. Anataka mzaa kufe juu hajampatia kazi, yeye apate kazi. Juzi akakaa kwa media anasema ati yeye ako na net worth ya 500 million, hata ajui account ya bwanake, ajui hata ni pesa ngapi aliacha. Kwani huyu mama alifikiria sisi ni wajinga? Anafikiria sisi ni wajinga? Unatuambia net worth. Kwani hizi kampuni Raila Amolo Odinga alikuwa na huko kuniambia kuandika kwa hao wasichana wake? Halafu mnakuja wewe unawekwa chombo ya kutumika kumaliza mtu mwingine. So Orengo kama ndiye ameongea, at least sisi wananchi wa kawaida tulikuwa tunaongea, nasema ati huyu amevuta bangi, sijui anafanya nini, sijui yule ni nani. Lakini sasa Orengo amevuta bangi. Raila kufia nje, Raila alikufia hapa Kenya. Alikufia hapa Kenya. Na ukweli iko ni moja. Hizi 72 hours. Hata Malala aliuliza wapi Raila aliandika 72 hours. Ukikuja bibi yake anakuja anasema hakuna mahali Raila aliandika will atazikwa 72 hours. Hata umeona ya huyu hata sijui ni 72. Sasa Raila Amolo Odinga hakukufia India. Raila Amolo Odinga alikufia hapa, mwili yake ilichezewa tu hapa na ikakuwa juu ile mwili ya saa hiyo inakuanga iko moto. Serikali vile ilijua watagundua hii mtu akifikia ile mwili ashike hivi apate ni baridi, watajua huyu mtu hakukufa, alikufa kitambo. Ndio kwa sababu waliweka jeshi pale. Msione ati jeshi iliwekwa pale, ati hiyo jeshi ati Raila anazikwa kama ati na state. Ilikuwa kuzuia mtu asifikie hiyo mwili a confirm. Ungefikia tu hiyo mwili ushike hivi, Na igundulike, ingekuwa mbaya mpaka wa leo. Ndio kwa sababu jeshi ilizika huyu jamaa, iliweka tu security, alafu the same same wakaweka pale paka daktari wa military. Ikiharibika kidogo, yeye ndiye akukushughulikia mpaka vile walizika. Sasa hii maneno yenye unasikia Orengo anaongea, wakina nani waliongea, hii ni kitu yenye iko. Hata Ida Odinga anajua vizuri, anajua vizuri. Yeye ndiye alikuwa organizer wa kumaliza huyu mzee apate kazi. Alafu ukiambia watu wengine juu wana support serikali, wanakuambia unajua aje? Na ni mtu tu pia ukimuuliza uliona mwili ya Raila India, ati sikuona. Lakini ukimwambia mwili ilikuwa hapa, anakuambia haikukuwa hapa, ilikuwa India. Na India huko sanduku imetoka ikiwa na misumari inchi 6, imekongwa sanduku. Hakuna mtu anaweza ifungua. Inchi 6, inchi 6, inchi 6. Ndio hiyo kidogo kidogo hapa airport. Kidogo kidogo ukaona nini? Jeshi wamekalia nini? Wamekalia hiyo sanduku. Wataki watu waangalie. Juu wanajua nabeba kitu empty. Wanakuja naye hivi, Raila anatolewa pale limochari mbio mbio, amepelekwa Kasarani. Kupelekwa Kasarani, jeshi ndio hao wanazunguka na sanduku, Wakenya wakifuata, kumbe mnafuata sanduku empty. Mwisho nini ilifanyika? Vile walijua watu wataleta shida, wakafunga mawasiliano, wakaua watu kadhaa, wakamaliza, wakachange hiyo sanduku mbio mbio, wakaweka Raila hapo sasa. Watu waanze kumuona. So Raila hakukufia India. Raila alikufia hapa Kenya kitambo, baada ya ile mpira, hii mpira yenye ilikuwa ya mwisho yenye alikuwa ameona hapa. Baada ya kutoka hapa akaenda akalishwa keki kule nini? Mombasa. Baada ya kutoka hapo akamalizwa, akakuja akawekwa wapi? Na hiyo wakati tena Sudi anasema ati Ruto, nilikwambia huyu mzee anakuanga nini? Msaliti. Kusema hivyo Ruto ni nani? Wacha nijipange, nitajua vile nitamfanya. Ndiye alifanya na akakuja akaweka limochari, wakaweka mlingoti nusu kidogo kidogo, ndio wanatuambia ati amekufa baada ya wiki moja, na Raila alikufa wiki moja huko nyuma. Asanteni.